Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Surat Al - Jinn tunaendelea nayo katika kuelezea bado juu ya habari ya jini. Sura hii Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza namna gani jini alipokuwa tayari kufuata na kuambizana na kunasihiana, na kama tunavyojua kwamba jini ni ulimwengu ambao lau ingelikuwa Qur'an hajataja tusingelikuwa tunaamini. Na kwa yule mtu ambaye asiyesoma Qur'ani akasikia tu kuhusu habari ya jini, jua kwamba yeye ni Muislamu, kwa sababu haonekani, kwa sababu umeumbwa na moto, kwa sababu ni wepesi. Mambo mengi ambayo sifa zao wamepewa tofauti na sifa zetu za kibinadamu, anaweza mtu kukataa. Swala likawa, je, mwenye kukufuru kabisa akasema kwamba hakuna jini? Katika maulama wa aqida anasema mwenye kukufuru kwamba hakuna jini, basi amekufuru zile aya, amekufuru aya chungu zima zimekuja, wa khalaqa janna min marijin min nar, ameumbwa jini kutokana na ulimi wa moto. Au imekuja aya nyingine inasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Hii aya yetu ya mwanzo sura hii, nimeshushiwa wahi, nimefunuliwa ya kwamba walikuwa group, kundi la majini wamekuja kusikiliza hii Qur'ani. Au kama aya nyingine tuliona katika sura Ahqaf, wa idh sarafna ilaika nafarun min aljinni yastami'una alquran, tupowapeleka kwako kuja kundi la majini wakisikiza Qur'an. Kuna aya sanafrughu lakum ayuha thaqalan, yani aljinni wal ins. Hizi zote dalili ya kuonesha na aya nyingi nyinginezo za kuonesha kwamba majini ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu ameumba wakiishi katika ulimwengu huu aliumba Mwenyezi Mungu, na wao min alalamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo mwenye kupinga tu amekataa kuwepo kwa majini, mtu huyo amekufuru Qur'an. Lakini kama wanavyosema wengine kwamba mtu huyu hajatolewa katika imani, kwa sababu si katika nguzo sita za imani, laisa min arkan iman. Kwa hivyo na sio katika jambo ambalo akilikataa katika Qur'ani kwamba ametoka nje ya imani. Ikiwa amelikataa na anajua na amezisoma aya, basi hapa amekufuru hizi aya. Hivi ndivyo baadhi wanavyosema, ingawaje kukataa aya moja katika Qur'ani na kutoa katika mila ya Islam kwa fikra za maula wengineo. Haya mambo ya akida ni mambo makubwa sana. Kwa hivyo kumkufurisha mtu na kuto kumkufurisha mtu ni jambo mtu anaweza kubeba jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama alivyosema, laisa min usuli din, laisa min arkan iman. Iwache hivyo hivyo ili tumfahamishe mtu kama huyo ambaye labda anaweza kuwa ndo kwanza mpya katika Uislamu, amesilimu, hajasoma Qurani, au kwa sababu anasema kwamba hao majini sisi tumetuhusu nini, alaka baina yetu na wao hakuna alaka ya ndoa baina ya binadamu na jini kama watu wengine wanaoleta, au talabus, mtu kuingiwa na jini kapandwa na shetani na jini, au kwamba sisi kwamba hatujakalifishwa kuwalingania hawa, nahnu lasna mukallafuna bida'wati ljini, hatujakalifishwa kuwalingania. Lakini ikiwa hakuna alaka yote baina al-insi wal-jinni, wala hakuna manufaa ya baina huku na huku, ingawaje wengine wanawatumia majini katika kazi zao za ushirikina, lakini je, hawa katika hali gani? Haya katika mambo ya akida tuyawache Kwa namna wanavyosema wenye kujua sana. Wallahu aalam, ikiwa watu hawa wametoka katika Uislamu au hawajatoka, isipokuwa tu Qur'ani aya nyingi zimetaja, na jini ni haki kuamini kwamba wako viumbe hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuarifu na tabia zao chungu zima, lakini sisi hatujakalifishwa wala si katika nguzo za imani kuwalingania. Tunaposoma aya hii, kama Fakhr Razi anastantiji kitu gani, anatoka na fikra gani katika aya hii ya mwanzo, qul uhiya ilayya, sema ya Muhammad kwamba nimefunuliwa mimi kwangu. Uhiya, ili tujue kisa chenyewe, annahu istamaa nafar min aljinn. Jambo la pili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa binadamu na kwa majini. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Dalili kwamba ikiwa wao majini wamesikia na wameamini wakasema Qur'an ajaba, ili wajue Makureshi na washirikina wengine kwamba jini juu ya kupinga kwao na juu ya jeuri zao, lakini wao wameinuka na kuiona ajabu ya Qur'ani na kulingania wenzao na kuiamini. Kadhalika faqalu inna sami'na Qur'ana ajaba, ajini wamekalifishwa kama binadamu kufata na pia kutujulisha sisi ya kwamba jini wanasikiliza maneno yetu na wanafahamu kwa lugha zetu. Vipi wamefahamu? Hatujui. Mwenyezi Mungu anawafahamisha, anawapa ilhamu kufahamu. Almu'minu minhum yad'u lighairi almu'min, anamwita na kumlingania aliyekuwa si mu'min. Hivi ndivyo majini walivyo, na kwa hivyo ni wajibu kwetu sisi kuamini. Qul uhiya ilayya. Kwa hivyo dalili ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haoni. Uhiya ilayya annahu istamaa nafarun min aljinn, kundi la majini wamemsikia. Faqalu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'an ajaba. Na ajaba maana yake anasema kullu shay'in kharaja 'anil ma'luf, kitu chochote kisichokuwa normal cha kidesturi, fahuwa ajib. Na limetumika neno ajaba. Mwenyezi Mungu ameisifu neno hili kwamba hawa malaika wamesema ajaba, hajasema ajiban au ujaban. Ametumia the origin of the word ajab, masdar yake, walwasfu bilmasdar huwa ablaghu shay, yenye kuleta maana ya ukubwa zaidi ya ajabu. Ajabu fi madha? Katika nadhmihi, nidhamu yake, katika utungaji wake, katika uchaguzi wa maneno, katika madhumuni na hikma zilizokuwemo katika Qurani, katika sheria yake, katika kila jambo unalofikiria wewe, basi utaona ajabu katika maneno ya fi'lan. Vipi wamefahamu hawa watu? Allahu alhamahum bitariqati allati tunasibuhum, Mwenyezi Mungu amewafahamisha njia ambayo wao inawanasibu wao. Vipi? Na Qur'an ajaba, ikiwa jini amesikia tu akasema hivyo. Anasema Almaziri anasema ala kulli muslimin an yadaa hadha baina ainaihi, kila muislamu aliweke jambo hili mbele ya macho yake. Idha qaraa alquran, akisoma Qurani, yabhath an alajab fihi, lazima atafute uajabu uliokuwemo ndani ya Qurani hii, an ijazihi, katika mambo ambayo ya miujiza ndani yake, ijazi ya kilugha, ya kilafdhi, ya adadi, ijazi ilmi, scientific marvels. Kila labudda an yudriku hadha alajab. Mu'min yoyote anasoma Qurani akazingatia, lazima atafikiria kuona ajabu kwamba haya maneno si ya desturi, Bali hiya Qur'anan ajaba, maneno matukufu. Ajabu kwamba sura hii ukilinganisha na kufananisha na Surat Al-Kahf utaona mambo ya ajabu ndani yake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia baadhi ya maneno haya. Kule imekuja katika Sura Al-Kahf, am hasibta anna ashab al-kahfi waraqimi kanu min ayatina ajaba, mnafikiri kwamba watu wa Kahf waraqim katika aya zetu ni jambo la ajabu? Anauliza, wallahi jawabu nalipata majini wenyewe wamesema kwamba ni ajabu. Majini waliposema inna sami'na qur'anan ajaba, wamejua ajabu wake. Kuna maneno ambayo yametumika katika Qur'ani katika Surati Al-Kahf ambayo unayakuta huku pia yametumika. Neno ajaba limetumika, am hasibta anna ashab al-kahfi waraqimi kanu min ayatina ajaba, na kuna nyinginezo pia, wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, samaki alipotoka na kwenda zake huyo akakimbilia kwenye maji. Imetumika neno multahada, la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Naam, imekuja katika Surati Al-Kahf. Kadhalika tunaona hapa katika hii Surati Al-Jinn imetumika neno multahada, qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Neno rahaqa, neno shatata limetumika na baadhi ya maneno mengineyo huku napata na huku. Kama shatata limekuja sehemu hizi tu na nafikiri katika sura tatu tu baina ya Jinn na Al-Kahf. Na katika sura Sad imekuja shatata, lakini imekuja mfumo wa fi'l amr, fahkum bainana bilhaqqi wala tushtit, hukumu baina yetu kwa haki wala usipindukie mipaka. Shatata. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanafanana tanasub baina ya Surat al-Jinn na Surat al-Kahf. Lakini katika jambo la ajabu katika hii Surat al-Jinn kwamba utaona sura hii imetumika mfumo wa inna au na anna kwa wingi. Qul uhiya ilayya, sema ya Muhammad, imefunuliwa kwangu annahu, ya kwamba yeye Allah. Anna ya kutilia mkazo kwamba msemaji ni Allah. Annahu istamaa nafarun, ya kwamba Allah. Istamaa nafarun, kwamba Allah, ya kwamba Allah amesababisha majini hawa kuja kusikiliza kundi la majini. Faqalu, wakasema, inna, hakika sisi. Kuna mfumo wa anna ya kwamba Allah, na kuna mfumo wa inna, hakika sisi. Hapa anasema jini, anna anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea, na inna wanavyosema majini. Na mfumo wa inna na anna unaendelea, na baadhi katika visomo wanaosema maana yake anna, na wengine wanasema hii kwa qiraa nyingine inna. Inapokuja anna kwamba Mwenyezi Mungu ndio msemaji, inapokuja inna ni kwamba majini ndio wenye kusema na kutilia mkazo. Kwa hivyo utaona hapa ila hii faqalu inna sami'na, hakika sisi, hapo ni majini wenye kusema sami'na qur'ana ajaba yahdi ila rushd, na wa annahu ta'ala jadd rabbina. Wengine wakasema innahu ta'ala katika qiraa nyingine, na utaziona anna zimeendelea zaidi ya 10. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinnu ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum wa anna lamasna as-samaa wa anna kunna naq'udu minha wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik wa anna dhananna Na nyingi nyinginezo, anna lamma sami'na alhuda amanna bih, alafu inaendelea bado wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, ndio hivyo zinaendelea hata mbele baadaye, wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Kwa hivyo mfumo wa inna na anna ni mfumo bariz uliotokeza kabisa katika sura hii, baina hakika sisi majini au hakika Allah akielezea. Tutapokuja katika kila aya tutachambua hizo makusudio ya inna na anna. Mfumo huu kama ulivyodhihiri kwa wazi katika sura hii ya inna na anna, utakuta kama hilo katika surati Tur kwa neno am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raiba almanun. Unakuta pia imetaja nini? Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, am yaquluna taqawwalahu, am khuliqu min ghairi shay'in, am humul khaliqun, am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun, am indahum khazainu rabbika, am humul musaytirun, am lahum sullamun yastami'una fihi, am lahu albanatu wa lakumul banun, am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, am indahumul ghaibu fahum yaktubun, am yuriduna kaidan falladhina kafaru humul makidun, am lahum ilahun ghairu Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah amma yushrikun. Kwa hivyo ukitizama mfumo wa am hapa katika surati Tur ni typical ya surati Tur kwa am nyingi zilizokuwepo kama ilivyokuwa inna na anna katika sura hii ya surati Al-Jinn. Imetumika sighat masdar hapa Qur'anan ajaba, hajasema tena hadiyan ila rushdi, iendelee mfumo ule ule, la, imebadilika kwa mfumo wa fi'l liyatakarraru hadha shay ya alhidaya, ili endelee kila dakika na kila wakati, yahdi ila rushd. Na ndio lengo kubwa ya Qur'ani kwa kuongoza watu kwenye njia ya uongofu wakaamini. Na lakini malengo chungu zima katika Qur'ani, ahdaf, makusudio mengi sana, lakini lilikuwa kubwa kabisa hili moja, yahdi ila rushd. Uajabu mkubwa ni kwamba yahdi ila rushd, ukitaka uongofu nenda katika Qur'ani. Wewe binadamu unaambiwa uslimu, nenda kwenye Qur'ani, soma, omba kwa Mwenyezi Mungu, hasa katika sura al-Fatiha, ihdina siratal mustaqim. Basi jawabu yake, unataka siratal mustaqim, unataka rushd, wewe utaipata hidayah. Allah akasema alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni hidayah kwa kila mwenye kumcha Mungu. Kwa hivyo lengo kubwa kabisa Qur'ani imekuja iwe ni hidayah, yahdi ila rushd ila sawab. Hivi ndivyo aya ya mwanzo inapotupa maana, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min aljinni, baada ya kusikia, sio samia amesikia tu, istamaa amekaa kwa kusikiliza, kwa kusudia. Faqalu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd, na ikiwa inakuongoza kwenye uongofu, faamanna bihi, result yake basi na sisi tukaiamini. Tena kuamini kwake kuepukana mbali na ushirikina, walan nushrika birabbina ahada, hatumshirikishi Mola wetu mlezi na yoyote yule. Naam. Hivi ndivyo inavyosema katika aya za mwanzo hivi, na hizi ndizo habari za majini na wahi uliposhuka. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.